Leo nataka nikuambie kwamba si kila kitu kizuri ni sahihi kwako. Si kila kitu ulichokipenda au ulichokitamani ni lazima ukipate. Lakini si kila ambacho unaona kinavutia kina thamani ile unayoiona, na si kila mwonekano wa nje ndio mwonekano wa ndani. Kuna vitu kwenye maisha ya wanadamu tunapokuwa katika safari ya hapa na pale, kwa mwonekano wa nje vile vitu vinavutia, vinapendeza, na unasema hivi vitu nisivikose. Lakini kihalisia ndani yake hakuna wema, hakuna uhuruma, hakuna uaminifu. Lakini pia rohoni ni vitu vya tofauti. Muda mwingine hayo matendo unaweza kuyaona ya kawaida, lakini mabadiliko yanapokuwa rohoni, hayo ni mabadiliko ambayo unatakiwa uwe makini nayo kuliko hata matendo ya kawaida. Mtu anaweza kuwa labda at least hana huruma sana, au hana si mvumilivu sana, au si hana upendo ule sana, lakini ukigundua kwenye masuala ya imani na ya kiroho yuko kinyume na mapenzi ya Mungu, huyo ni hatari kuliko mtu yeyote duniani. Kigezo cha kwanza katika kutafuta ndoa au mahusiano yoyote, kabla ya kuangalia matendo ya kawaida ya mwanadamu, tabia za kawaida za mwanadamu, lakini pia na mwonekano wa nje wa mwanadamu na umiliki wa mwanadamu, anza kwanza, fuatilia, jua, elewa na kufahamu kiroho huyo mtu anasimamia imani gani na wazazi wake wanasimamia imani gani. Leo ndoa ambazo zimevunjika au zina vita au zina majaribu mengi ni pale ambapo misingi ya ndoa imejengwa nje ya Mungu. Unakuta wewe ni mwanaume umeoa mwanamke ambaye ni tofauti na imani yako. Utofauti wa imani naozungumzia si kusema wewe ni Mroma au huyu ni Mroma au huyu ni mlokole, huyu ni mlokole. Hicho hakimati. Kuna mtu leo ni mlokole lakini anategemea waganga. Kuna mtu leo ni Roman anategemea waganga. Kuna mtu leo ni Mkristo lakini ni imani anajulikana kama Mkristo, lakini imani yake ya kweli labda ni imani za kishetani, labda Freemason, labda anafuata imani nyingine, labda ni mganga, labda ni mchawi, labda ni mshirikina. Hayo yote usipoyaelewa ukayajua mapema, hautofika popote. Na hiyo lazima iwe ni sababu namba moja ya kiroho ya kujua imani exactly. Mtu asije akakwambia kwenye uchumba, labda ni mwanaume au ni mwanamke, akasema kwamba mimi nimeokoka au mimi ni dini fulani. Hicho hakimati. Je, wazazi wake wana imani katika nini? Je, wana imani katika mizimu? Je, wana imani katika uganga? Wana imani katika uchawi? Je, ni waganga? Je, ni wachawi? Je, ni washirikina? Kwa sababu ukioa mtu ambaye anazini, yani ni mzinzi kiroho, yani anaabudu miungu mingine, usitegemee amani, usitegemee furaha na usitegemee hiyo ndoa kudumu. Maisha yako usipokuwa makini, utakuwa unadondoka kwenye hayo matope. Usipokuwa makini kuzingatia sauti ya Roho Mtakatifu na kile anachokuonya juu ya yule mtu. Lakini kama hauombei mahusiano yako na unatembea kimwili na unatembea kwa tamaa, kila wakati utakuwa unaanguka kwenye shimo, na mwisho wa mwisho yatakuwa ni majanga na kuzaa na watu ambao baadaye inakuwa vita yako na familia ya wale, yako na baba yao, yako na mama yake, yako na ndugu yake, yake na... Kwa hiyo inageuka inakuwa vita. Kwa leo amua kubadilika, amua kuchunguza, amua kumsihi Roho Mtakatifu, amua kurudi magotini, usikimbilie tamaa. Maana tofauti na hapo, wewe kila siku utakuwa ni wa kuchezewa, au kuingia kwenye mahusiano hayadumu, au utakuwa ni mtu ambaye unazalishwa na unaachwa, au utakuwa ni mtu ambaye kila wakati unaumizwa kwa sababu haujajua misingi ya imani. Usipotembea katika misingi ya imani yenye nguvu katika Kristo, nguvu katika utakatifu, na yule mwenzi wako akawa na nguvu katika Ukristo au utakatifu, au kama ni Muislamu, nyie muwe Waislamu kwa Muislamu, kwa sababu kuoana dini tofauti hiyo ni hatari, haitoleta matokeo. Kama ni mganga, aoane na mganga.
Kama ni Muislamu aoane na Muislamu, kama ni Mkristo aoane na Mkristo. Hizo ndoa zinaweza kudumu, na si kwamba we ni Mkristo mganga au ni Mkristo Muislamu au Muislamu Mkristo alafu ukaoa na mtu wa aina tofauti, na hayo hayatozaa matunda. Jambo la kiroho ni jambo ambalo unatakiwa uwe makini nalo sana kabla ya kuchukua hatua, na hilo linahitaji maombi, linahitaji kumsogelea Mungu, linahitaji kuangalia ndoto na maono, na ni Mungu anasema nini juu ya maisha yenu na juu ya huo muunganiko kabla ya kuoa, kabla ya kuolewa. Ukifeli kuzingatia hayo, mwisho kitakuwa kilio na kusaga meno. Mamilioni ya watu leo wanateseka, wanahangaika, wanapiga vita wasioijua, wanapigwa, wamevunjiwa ndoa kwa sababu ipo laana, ipo nguvu ya siri isiyoonekana inayoleta giza kwenye maisha ya mtu. Usikubali kuendelea kuteseka. Unaweza kututafuta kwa ajili ya kukushauri, kwa ajili ya kukuongoza, lakini pia kwa ajili ya kukupa maelekezo yanayoweza kukusaidia ili uweze kushinda vita katika maisha hapa duniani. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you.